Naitwa Mtaki Mainda, ni afisa TEHAMA. Sasa tumekuwa na semina ambayo tulikuwa ni naitoa kwa waheshimiwa diwani pamoja na viongozi wengine kwa mkoa wa wilaya kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi la anwani za makazi, ambalo kimsingi zoezi hili linatakiwa litekelezwe kabla ya Mei 30 mwaka huu ili kuweza kurahisisha zoezi la sensa za anwani pamoja na makazi. Sasa Mheshimiwa Rais ameelekeza mambo kadhaa ya pamoja ni kukutana na viongozi ambao katika ngazi zote anatakiwa wajengewe uelewa, kwa maana ya ngazi ya wilaya, ngazi ya kata pamoja na ngazi ya chini kwa maana ngazi ya mitaa. Kwa hivyo hii ni sehemu ya mwendelezo wa maelekezo ambayo tunaendelea kuyatoa kwa viongozi hawa. Imeshaanza kwa ngazi za nyingine kwa maana ngazi ya kata, na sasa tunafanya kwa ngazi ya waheshimiwa madiwani, lakini pia kwa kesho tutafanya kwa ngazi ya wenyeviti wa mitaa pamoja na vitongoji pia. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mkazi katika eneo letu la Masasi mji anakuwa na anwani katika nyumba yake, viwanja pamoja na maeneo mengine ambayo yanahitaji kupata namba hizi yote yatapatwa, maeneo yaliyopima pamoja na yasiyopima pia. Kwa hiyo dhamiri kubwa ni kuhakikisha kwamba ni kurahisisha upatikanaji wa huduma, kuimarisha habari za ulinzi na usalama, lakini pia kupunguza gharama za upatikanaji wa huduma katika kupeleka huduma au kufikisha huduma kwa wananchi na wakazi wote wa eneo la Masasi.
Ni vema sana baada ya mkutano wa leo tufanye vikao vya dharura vya ODC ambavyo tushirikiane katika kutoa uzoefu wa maelekezo ambayo tumepata hapa. So jambo zuri tunakwenda kukutana kwenye mikutano ya hadhara ya huko ya wananchi, tukaenda kutofautiana maelekezo kati ya mtendaji kata, diwani na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tukutane, tubadilishane uzoefu, tuone kila mtu amepata maelekezo ya namna gani kwenye kukumbushana, tukumbushane.
Maelekezo yenyewe ukiangalia yana tija sana na afya kwa wananchi wetu, kwa sababu jambo kubwa la kushughulikia masuala ya makazi, jambo mojawapo ambalo ni muhimu zaidi wamezungumzia ni swala la kiusalama, kwa sababu mtu ukishazijua taarifa mbalimbali, hata usalama ambao wakati mwingine mtu na mtu unakuwa ni shida, kwa kukusanya taarifa za makazi unaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa. Lakini kubwa zaidi, mimi kama kiongozi nitajitahidi kwenda kuwaelekeza wananchi, ikiwa ni pamoja na hizo faida zake, lakini kubwa zaidi itatusaidia kwa ajili ya kurahisisha swala zima la ukusanyaji wa sensa ya wananchi ambao nadhani ndani ya mwezi wa 8 itafanyika na itakuwa ni jambo rahisi, lakini pia tutaifanya serikali iweze kutimiza malengo yake mbalimbali, kwa sababu utakuwa unawajua wananchi wako, utakuwa unajua aina za makazi yao wanaoishi, na pia utaweza kupima hata hali za wananchi wako kwa kutumia hii swala la anwani ya makazi. Kwa hiyo bado.
Mimi nimelipokea vizuri sana hii anwani ya makazi kwa sababu nitaenda kuhamasisha wananchi wangu kata zote 14 kuhamasisha ili tujue jinsi gani ya kupatikanaji kwa pale zile anwani za makazi, ili kupita kujua mtaa hadi mtaa na kuzipa barabara zile majina yetu maeneo ya Oysterbay kama nchi za wenzetu. Anwani unatuma kitu unaenda inafika vizuri kwenye makazi yako, au yumbishi ile kuyumbayumba kupita hapa na pale, unatafuta Maimuna yuko wapi, Maimuna yuko wapi, unaulizia. Lakini pale ukipata namba zile, basi unajua sehemu gani ya kufikia.